Na tukubaliane margins ambazo tukiona kwamba tunateleza nje ya yale makubaliano yetu tutafanyeje? Na yule ambaye mtakamuona anaingia mule ndani anavuruga mfumo, ni adui, ni adui, tunamshughulikia kwa pamoja. Nilikuwa namwambia rubani, kama hii ya nani, basi kubalianeni hiyo, kwa sababu hii ya kusema nyinyi nichukue hela yangu niiweke kule, wapi? Lakini wao kwa sababu ile pamba is of less value, wao wanakubali kuja kuiweka na kusubiria. Sasa tukubaliane basi, waisubiri kwa muda gani? 24 hours, 48 hours, 72 hours? Kwa mfumo wa malipo ya kidijitali 24 hours is more than enough. Basi na nyinyi msimuumize mkulima akae tu anasalivate maji anamtoka. Mpeni 24 hours. Hela mnakaa nayo nyinyi wenyewe au mna something. Look at financial management inayokuwekeza wewe, inakuruhusu wewe kuwa na hela yako na kuimonitor na wewe kubaki na amani, ulale na usingizi. Lakini hawa waliobuni huu mfumo wa kidijitali wamekwenda mbali. Na mimi nimeuona, I wish kama mfumo huu tungekuwa nao zamani ungetupeleka pazuri. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni transparent, wewe unauona. Ni kama kule Marekani unapofanya kazi una monitor stocks. Unachukua screen zako 1 2 3 4, una monitor stock hii, stock hizi, stock kwenye stock exchange, sijui New York inafanya hivi, Japan inafanya hivi, unaziona pale. You can all do that. Mna monitor bei, mna monitor wapi, mna monitor maeneo ya kununua, na hakuna kati yenu hata mmoja ambaye ni lofa. Mna designate watu, monitor manunuzi ya pale, auction ya pale, auction ya pale. Na nyinyi fanyeni mambo kisasa. Tuondoe hii possibility ya mtu kwenda kumwambia mkulima, bana, ukileta keshi mimi nakupa 700. Lakini kama unasubiri hiyo benki 1000, hiyo hapana. Hiyo hapana, hiyo staki. Na mbaya zaidi, utakapokamatwa ndio unamchukua RPC, RSO, nani sijui OCD, nani, mnanivurugia mkoa mzima kwa sababu balaa lake kubwa. Kwa hiyo unaweka weka watu sawa huko, lakini katika watu wote umesahau kwenda kwa mkulima kumwambia, bana, unakumbuka nilinunua pamba yako 700, hebu nakurudishia hii kidogo. Hamna. Yeye anabaki lofa tu anaumia pale pale. Sasa mimi tukikubaliana, mimi nataka nikwambie kwamba mimi nakuombeni msijiandae kwa vitu vidogo.